Wote ni mashahidi hapa. Mara nyingi hata leo tulikuwa tunazungumza kwenye misiba huwa tunakuwa wengi, lakini kwenye visomo kwa sababu ya ishtighali za kidunia huwa hatufiki hata swafu mbili. Lakini nimeushuhudia msikiti wa Idirisa ukiwa umejaa watu, wanaishi maeneo tofauti, wanakaa mbali, ni kwa ajili ya kumwombea dua kiongozi wetu na shekhe wetu ambaye Sheikh Abbas amemsema hakuwa na sura ya unafiki na hakuwa na matendo ya unafiki. Kielelezo cha kuja kwenu hapa ni kuonyesha kuguswa na msiba huu, lakini kuguswa zaidi na matendo aliyoyafanya kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliokuwa jirani na yeye, tuliokuwa karibu na yeye, tunajua dhamira yake. Mimi kwa mfano, mara nyingi nilikuwa napenda kwenda kumsalimia, mkewe akinikaribisha nakaa naye kwenye majlisi yake. Unajua ukikaa na mtu hivi unasoma ile wanasema Waingereza body language, ambayo inaanzia usoni, kwenye kinywa chake na kichokitamka. Neno hakuwa mnafiki ni neno correct kulitumia. Hakuwa kwanza na unafiki, lakini alikuwa jasiri mpaka wewe unaogopa. Anaweza akakuta kwamba Haji nisaidie bwana, nataka namba, labda akamtaja kiongozi fulani mkubwa, hebu nisaidie namba yake na jambo. Basi ukimpa pale pale atampigia. Maneno atakayomwambia yule mtu, wewe unatetemeka uliotoa ile namba. Yaani wewe umekaa huku unajuta kwa nini ulitoa ile namba. Hana muhali katika jambo, likiwa hivi anaenda hivi. Kuna wakati huu msikiti huu ulikuwa ukifika Ijumaa saa 5 nafasi upati. Nafasi tu ya kuja kuswali Ijumaa ulikuwa upati. Ijumaa hapa peshafura tayari. Watu wanatoka misikiti ya mbali, Tandika, wanatoka Kunduchi, wanatoka Mbweni, kuja kumsikiliza mwamba hapa. Na akisimama hapa, kinywa chake kilikuwa kinatoa maneno yenye kutia nguvu Uislamu. Hakuwa anajizungumza yeye, wala hakuwa anaelezea familia yake. Yeye mtu akiugusa Uislamu, akiigusa dini ya Mungu, hamwachi, hana muhali naye, hajali cheo chako, hajali nafasi yako. Na sifa yake anachokisema baadaye kinaandikwa. Kwa na vipeperushi hapa vilikuwa vinauchangamsha nchi na mji huu wa Dar es Salaam. Wakati fulani alipelekwa Central pale wakati wale maandamano yale. Sasa wakati anakwenda anapelekwa Central, si ya kucheka, mabomu imepigwa kuja mpaka huku kwetu. Sasa si baada ya nani tunakimbia huko chini mabondeni huko. Yeye anasema alikuwa na mashehe wamekubaliana wasonge mbele na yale maandamano. Yale mabomu wakati wanapigwa wale mashehe mmoja mmoja akajikuta yuko peke yake. Akajikuta kabaki peke yake. Akapelekwa Central na waliokamatwa wenzie. Kijana wangu mmoja Mudi naye alikuwepo katika waliokamatwa, alienda Central. Kwa hiyo mimi nikasema mimi najulikana bwana, ngoja niende nikapambane kuhusu shekhe na kijana wangu niweze kuwatoa. Nimefika pale Central, kamuona RPC wakati ule, simkumbuki jina, alikuwa Tibaigana nadhani. Akaniambia, sikiza Manara, ili nimtoe kijana wako na Sheikh Ali Baswali, nipokee simu ya mtu mmoja tu, Benjamin Mkapa. Sio wewe, aje na baba yako Sunday Manara na bibi yako na shangazi yako, huyu hatoki. Kasema leo. Na akanambia kamalizia, nenda ondoka, sitaki kuona hapo.
Kaambia watu waliokuwa na nje, jamani, hata sikuwajibu, maana nilikuwa katisha tamaa. Kamfuata mke Mama Munira, kama Munira, tutulie kwanza, acha upepo upite. Lakini baada ya siku kadhaa katoka na jambo lile likawa limekwenda limeisha. Lakini kama alivyosema Sheikh Abbas, ametuachia alama katika mioyo yetu. Si mashehe wote wenye nguvu hiyo, si watu wote wenye ujasiri huo. Hatujampata mtu jasiri wa aina yake kwa miaka mingi, mpaka sasa hivi inanijia hofu, hivi likitokea jambo linalohusu Waislamu atatokea shekhe kweli akasema mimi nasema? Yupo na tunaangaliana, tunajuana mashehe wetu wanaweza wakasimama katika level ile. Kwa sisi iliyobaki ni kumwombea dua, hakuna cha ziada, ni kumwombea dua. Yale mema yake tuyachukue, tuyafanye sehemu yetu. Juzi nilikuwa nimepokea simu ya mtu mmoja anaitwa Hersi Saidi, ni rais wa klabu yetu ya Yanga, yeye yuko Uingereza sasa hivi. Akanambia, lau kama kuna kitu najutia ni kutomfahamu huyu shekhe. Anasema wakati anasoma Dodoma sekondari, akanitajia na mwaka 2001. Hasa pale kuna shule nzuri sana ilijengwa Dodoma ya mambo ya ufundi, jengwa na taasisi za Kiislamu za kimataifa. Anasema wakati huo alikuwa form 4. Sasa alikuwa na kawaida ya kwenda kusoma masomo ya shule, anasoma usiku ndani ya msikiti. Anaenda msikitini, msikiti gani sikanitajia. Anasoma mpaka swala alfajiri ilipoingia pale. Sasa anasema kulikuwa na mkutano wa viongozi wa Kiislamu walikwenda Dodoma, waliitwa Dodoma. Anasema nimemaliza kuswali swala alfajiri na muona Sheikh Ali Baswale, yani Sheikh Ali umeswali wote subhi, akamfata. Kumbe yuko pale Sheikh Ali toka saa 10 alfajiri. Anamuona ule kijana wa shule, mtoto anajisomea. Akamfuata, unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa fulani. Kwenu wapi? Akamwambia. Unasoma nini? Akanambia alipotoka pale, akabasi nitakusalimia tu, mimi naitwa Ali Baswale. Akaingiza mfukoni, akampa shilingi 5,000. Mwanafunzi anayekaa boarding school miaka hata sasa ukimpa 5,000 nyingi. Sasa fikiria miaka 22 nyuma, ile 5,000 Elsi anasema ilikuwa kama nimepewa milioni 10 hivi, kama milioni 10. Basi akauliza keshule. Sasa anasema sikuwahi kumuona na yeye bahati mbaya baadaye akawa anasafiri ameenda kusoma huko nje, yani hakumjua tena, hawakujuana kwa kifupi. Sasa juzi nilipoposti kwenye mitandao ya kijamii akanipigia akasema, la haula, huyu mtu alinipa 5,000 mwaka 2001, sijui kama anakumbuka. Ile pesa ilinifaa sana. Bahati mbaya sikuwahi, labda yeye aliwahi kunisikia lakini hakujua ndo kijana mie alinipa 5,000. Mie sikuwahi kujuana naye tena. Najuta huyu mtu ameondoka bila kulipa ihsani ndogo alionifanyia. Nikamwambia ihsani kubwa ni kumuombea dua. Muombee dua Mwenyezi Mungu ampe maghfira na atukutanishe naye siku ya kiyama peponi inshallah. Basi la ziada hakuna. Kwa niaba ya familia marehemu, watoto wake, mke wake, ndugu zake, lakini na kwa niaba ya waumini wa msikiti huu na vijana wa Kariakoo, tunatoa shukrani sana kwa kuja kwenu. Mwenyezi Mungu atawalipa usiku huu, mmeacha kazi zenu nyingi. Lakini niwaambie la mwisho, Sheikh Abbas, jambo liliwahi kumkera sana Sheikh Ali Baswale. Si jambo jema kulisema, lakini acha tuvae kidogo kwa ujasiri kake. Maumivu yake makubwa ni kuhusu msikiti huu Imam. Niliwahi kumhoji na ninayo, nataka vijana nyinyi muitengenezee, muiweke ile clip. Mahojiano rasmi mimi na Sheikh Ali siku za nyuma, kama kitu gani kinakukwaza zaidi katika jamii ya Waislamu wa Tanzania? Akanambia vingi, lakini mojawapo uchokaji wa msikiti wa Idirisa uko vile vile, hauishi. Na mimi ni sehemu ya viongozi wa msikiti, inaniumiza kila nikipita nasema kama mimi na mimi nina dhima juu ya Misikiti ya wenzetu inakuwaje na sisi tunashindwa wapi? Tunafeli wapi maimamu wangu? Nini kinachotukwamisha? Ukipita nje wakati mwingine hujui ni msikiti. Mimi naona tabu hata kusema jamani, mimi mtaa ule ndo nimezaliwa. Msikiti ule mimi ndo msikiti wangu, ndo nilipozaliwa. Sina msikiti mwingine nilozaliwa nao isipokuwa msikiti wa Mtaa Bonde Idirisa. Kwa nini? Hali mbaya. Leo wafanyabiashara wote wakubwa wote wako eneo hili, wote wana maduka kote hapa. Nashindwa nini kumobilize hawa watu wakaturekebishia msikiti ukawa na hadhi inayostahiki? Angalieni misikiti ya wenzetu inavyokwenda, tunakwama wapi? Hiyo ndio nasema Sheikh Abbas, hizo pesa zenu zina faida gani kama mumjui Mungu? Kama musimamii msikiti? Mpaka spika hapa zimetufia. Msikiti wa Idirisa kufa spika. Serious. Tunakaa spika imekufa, hali maskini anahangaika, anachomeka. Wafanyabiashara chungu mzima tumejazana huko. Maduka yote yenu nyinyi hapa. Mnaingiza mamilioni ya pesa. Rejesheni kidogo kwa Mungu. Mnashindwa kurejesha kwa Mungu. Utakuta maimamu wa wasikazi hata hajui nauli anakwendaje. Hawa maimamu wako hapa na sikazi wengine hawajui hapa wataondokaje hapa. Lakini tumejazana hapa. Biashara zote zinafanyika katika mitaa yetu hii. Mnarejesha nini kwa Mungu? Mmekaa siku hizi ndio mambo ya mtume hamtaki. Mnavaa suruali mchinjio. Mnamtukana mpaka watu wanaomsifu mtume. Pesa zenu zina faida gani? Angalia msikiti wetu ulivyo. Ukenda huko bafuni si vyooni, hujui unaingia wapi. Ya Rabbi, mmeruzukiwa ili iwe nini? Uislamu wenu uko wapi? Sasa Sheikh Ali aliondoka na kinyongo hicho, kanambia mimi na klipu ipo. Anawashawishi asema unawaita watu jamani tufanye hiki dakika mbili. Haya, ikianzishwa michango Allahu a'lam bimuradi, sijui ya Rabbi. Huu msikiti ndio msikiti unaongoza kwa kuswaliwa na watu siku ya Ijumaa. Sheikh Abbas, Ijumaa pata nafasi hapa. Watu wote wa Kariakoo wanaswali hapa, wafanyabiashara wote wanaswali hapa. Hawa maimamu malofa ndo hao waliosema. Tunakubali vipi? Tunakubali vipi? Walimu wa madrasa malofa, maimamu malofa, na sisi ndio wenye pesa tunaambia wafanyabiashara wengi Waislamu. Kwa nini hamtengenezi mfumo utakaorahisishia hawa wanaotusomeshea watoto wetu, wanaotuongezea misikiti yetu, mfumo rafiki wa kuwasaidia hawa? Mbona mapadri wanaendesha ma Land Cruiser? Nyinyi mnashindwaje? Mungu gani mnayemsema nyinyi? Mnakuja mnamswalia, mnakuinuka na kuswali na kuinuka. Hapa mumruzuku, hamwasaidii maustadhi, hamwasaidii walimu. Mungu yupi mnayemzungumza? Mungu huyu huyu Subhanahu wa Ta'ala au Mungu wa kibaniani? Mungu wa kweli lazima utende mema. Umeruzukiwa, saidieni watu wenu. Mnaona raha akija imamu kakuomba. Mimi shekhe nimeshakuwa mwalimu wa madrasa miaka mingi, najua adha hiyo wanazozipata walimu wenzangu. Utamfuata mtu dukani kwake anakusubirisha masaa matatu, kisa umeenda kupata 3,000 au 5,000. Nini mnadhalilisha watu nyinyi kwa vipesa pesa vyenu vidogo vidogo hivyo? Nini mnadhalilisha walimu? Walimu hawana heshima. Mkiona huyo kaja kuniomba, kaja kukuomba mtu ana familia yake, atakula wapi? Mkiomba kidogo tu pesa ya maulidi unaona kama umeombwa milioni 100. Ukiomba pesa ya khitma unaona kama nini nyinyi? Angalieni Mwenyezi Mungu alivyomruzuku mzee yule Bakhresa. Angalieni. Angalieni anapopata riziki kila siku. Angalieni mabiashara yake yanavyozidi kuwa makubwa. Angalia anavyoishi. Kwa sababu ameamua kujitoa kwa Mungu. Lakini nyie kazi yenu mkifuatwa hiki, hiyo bidaa. Bidaa hiyo sifanyi. Hiyo hiki basi saidia walimu, kusaidia walimu wa madrasa nao bidaa. Kusaidia imamu wa msikiti nao bidaa. Maulidi mnatuambia bidaa, khitma mmegoma hata kuja hapa wengine, salamu watazisikia huko. Hiyo bidaa. Maulidi kusaidia walimu, kumsaidia imamu, hawa walimu watupu hapa madrasa. Wote hapa Allahu aalam. Hujui wengine wataondokaje hapa. Tutapapatuana hivyo hivyo, mtaondoka tu. Mtaondoka. Mtaondoka. Hamwezi kukaa mimi yani mkanasa mimi nipo. Basi nimalizie kwa kuwashukuru, karibuni sana.